Sijui wewe unatumaini kwa nani, lakini mwimbaji yuko studioni leo ameimba maneno haya ya ufunuo ya kwamba natumaini kwake Mungu, na kwa kweli wamtegemeao Mungu hawawezi aibika. Ukimtumainia Mungu huwezi tayarika, japo kuna mambo mengi labda makali, magumu, lakini nguzo ya moto ikiwepo mbele yako, Mungu anapata kukushindania.
Mm. Ndio. Mm. Kabisa.
Hebu tuanzie hapo. Karibu sana mwanzo studioni. Mungu akubariki kwa kukubali mwaliko.
Amen. Asante sana. Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa.
Yuko hapa, yuko hapa,
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali.
Mungu bali. Ah, amen, amen.
Ndio, ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kusimama mbele ya watazamaji, lakini kukaribishwa na kituo hiki kizuri cha television ambacho ni cha baraka kwa watu wa Kenya na mataifa amini na nchi jirani kama Tanzania.
Amen.
Huwa tunawapata vizuri sana tukiwa Tanzania.
Amen.
Kwa hiyo tunasema asanteni sana, na mimi nasema asanteni sana kwa kunikaribisha.
Amen.
Nasikia vizuri.
Amina, karibu sana.
Asante sana.
Basi hii inaashiria kwamba mwenye nyimbo hizo yuko ndani ya nyumba. Natumai kwamba unabarikiwa.
Ndio.
Naomba nianze na watu wanakupenda huku Kenya.
Ndio, nashukuru sana.
Manake nilipotangaza tu kwamba nitakuwa na wewe, mmoja alituma hapa request kabla ya masaa. Mimi nimeanza kukufahamu na Nabii Eliya. Je, huo ndo wimbo wako wa kwanza? Pale ndipo umeanza kuimba ama ndipo ulipookoka? Hebu tupe historia kidogo.
Niliokoka mwaka 2003 kama sikosei, 2003 2002. Lakini nikiwa nimeokokea kanisani, mtu akisema nimeokoka, basi mimi nilijikuta nimeokokea, lakini nikiwa kanisani, manake nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani.
Kanisa.
Kwa hiyo wale wa wenzangu na mimi watoto wa wachungaji, watoto wa wazee wa kanisa huwa wanachelewa kuokoka kwa sababu ibada kwao ni lifestyle, yani ni maisha yao.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa ni mcheza disco mzuri nikiwa kanisani humo humo.
Yeah.
Kwa hiyo Yesu akanikuta huko machocholoni huko disco siku hiyo, nikaokoka.
Aha.
Hiyo ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka 2003.
Aha.
Kwa hiyo nikampokea Yesu, lakini wakati huo ninaimba, ninaendelea kuimba.
Mhm.
2007 nilitoa albamu yangu ya kwanza kama mwimbaji binafsi, ilikuwa inaitwa Yesu Tawala.
Okay.
Yesu Tawala ikafanya fanya vizuri kidogo, watu wachache wakanijua. Lakini 2012 nikafanya albamu nyingine, Nalindwa na Nguvu za Mungu.
Aha.
Hizo sijui kama hata zilifika huko.
Amen. Wow.
Lakini baadaye tena haraka haraka sana mwaka 2013 Mungu ndiye akanipa ujumbe wa Mungu ni Mungu tu.
Mhm.
Lakini kuanza kuimba mimi nimeanza kuimba mwaka 2005.
Wow.
Ile binafsi kabisa kusimama mwenyewe 2005. Kwa hiyo wimbo ulionitambulisha ni huu wa Mungu ni Mungu tu, ambao ndio umenipeleka mataifa, umenikutanisha na watu wengi wazuri wa maana kama wewe unayenitizama.
Mhm.
Na hata hapa nilipo kwenye televisheni hii wameniita tu kwa sababu ya huo wimbo ulisababisha wanijue.
Amina. Kabisa, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nimeanza kuimba miaka mingi kidogo iliyopita.
Aha.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Na nimefurahishwa na jambo hili na pia limenipa kuwaza kidogo. Yaani ulikuwepo kanisani,
Ndio.
yaani umekulia kanisani, umeokokea kanisani.
Ndio.
Lakini hapo katikati ukataja disco kidogo, mimi nikashangaa. Yaani kwa maana nyingine mtoto wa mshirika pale kanisani, mchungaji au deacon vile, na uwe bado hujampokea Yesu, ni kwamba hukutambulishwa wokovu ama ni ile sasa kwa sababu ni lifestyle uliendelea tu unakuja kanisani Jumapili, lakini ukitoka umetoka ukienda.
Kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha tangu pale nilipookoka, niligundua Unaweza ukawa kanisani na injili ikawa inahubiriwa, lakini bado haikufikii. Lakini anaweza akatokea tu mlevi mmoja tu huko nje, jambazi, akahubiriwa hiyo injili haraka sana, akaisikia na akabadilika. Kwa hiyo tuna watoto wengi na hata watoto wa sisi watumishi ambao wanazaliwa kama leo mimi na watoto wanakuwa wanamuona baba anahubiri, baba anaimba, yuko kanisani. Wanaenda kanisani kwa sababu ni sheria ya nyumbani kwangu, hakuna mtu kubaki amini Jumapili nyumbani, lazima tuende kanisani.
Kweli kabisa, kweli.
Kwa hiyo na mimi niliishi kwenye maisha ya sheria ya baba na mama kwamba kila Jumapili au kila Jumatano lazima tuende kanisani.
Lazima.
Kwa hiyo napoendelea kukua niliona tu ni maisha ya kawaida kwamba okay, kanisa ni kama chama cha mpira fulani au chama cha siasa kwamba tutaenda kuatendi.
Aha.
Lakini namna sasa ya kuwa mshirika au kuwa mtu wa wokovu ilichelewa. Ilichelewa sana tu kwa sababu ya kila siku nahubiriwa, na wakati mwingine ninaimba kanisani kabisa, ninaongoza vipindi, ninapiga gitaa, lakini nilikuwa bado sijaokoka.
Aha. Oh.
Sasa kilichokuwa kinasababisha nionekane sasa niko tofauti ni kwamba mimi disco nilikuwa naenda na vitu vingine vingi ambavyo watu wanavifanya huko duniani nilikuwa navifanya. Lakini siku imekuja kuhubiriwa injili, tena ilikuwa injili simple, sio nzito sana. Na mimi nikajiuliza, kwani Yesu akirudi saizi si nitabaki? Kwa hiyo tiketi ya mama haiwezi kunibeba kwenda mbinguni au ya baba haiwezi kunibeba kwenda mbinguni.
Kweli kabisa.
Natakiwa nisimame mimi kama mimi na yale mambo nayoyafanya kule disco niache.
Aha. Amen.
Kwa hiyo nikajikuta nimeokoka, nimekubali Yesu kwa ile injili.
Amina.
Kuanzia hapo kiu ya disco ikakata.
Amina, utukufu kwa Mungu.
Yes.
Natumai msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unaendelea kutufuatilia. Umesikia hilo ya kwamba kumbe mtoto wa mtumishi anaweza kuwa yuko kanisani, lakini ule uhusiano binafsi na Mwokozi bado hauja, akawa anaenda kimazoea, anaomba kimazoea, anacheza hata nani vyombo, anaweza hata kaongoza sifa, ila ni jambo la hatari.
Uko bado haujaingia. Yes. Ndio.
Ni jambo la hatari. Ashukuriwe Mungu maanake wanapokaa pale ndani mwishowe wanapata neema.
Ndio.
Ashukuriwe Mungu maana neema hiyo ilikukuta, maana tu wengine tumetiwa moyo na Mungu ni Mungu tu.
Ndio.
Yaani katika kule kumwamini kwako Kristo kumeleta mabadiliko mengi.
Kabisa, kabisa.
Maanake wewe ni mwimbaji tajika. Najua katika mataifa mengine kwenu pia ni mwimbaji tajika, lakini hapa Kenya sidhani kama utaanza huu wimbo Nabii Elia alafu ufike Mungu, Mungu pakosekane wa kuitikia. Hata tukienda kukurusha wapi leo hapa Kenya, tukuchukue tu hata kijijini tukupeleke, naamini ya kwamba huu wimbo utapata si huu peke yake.
Ndio. Ndio.
Kuna huyu ameitisha Nguzo ya Moto na zipo nyingi ambazo umezimba pale.
Ndio.
Mimi jana nikabarikiwa na viwango vya juu sana. Yaani una nyimbo za kubariki.
Amen.
Mafunuo yako unayapataje ndugu yangu?
Mimi nikisema ninayapata kwa namna fulani naweza nikawa siko sawa, lakini Mungu akiamua kusema huwa ninasikia tu wimbo naimba ndani, alafu nikisikia wimbo naimba basi, na kama kuna kitu cha kurekodi ninarekodi hiyo sauti na melody na wimbo unaanzia hapo.
Wow.
Kwa hiyo sijawahi kukaa kwamba sasa haya masaa ngoja nichukue daftari na kalamu nianze kuandika wimbo.
Amen.
Niliwahi kufanya mazoezi kama hayo, niliishia kupata yani niliishia patupu, sikupata chochote, lakini Mungu huwa ananileteaga nyimbo automatically na ananiletea wimbo ambao hakuna mtu duniani anao.
Aha. Amen. Amina.
Yeah.
Utukufu kwa Mungu.
Yeah.
Amen. Natumai ya kwamba umesikia hilo. Mimi pia ni mwimbaji kwa neema ya Mungu, na mara nyingi sijaandika wimbo, ila huwa naimba na record kama hivyo, nasikia wimbo na record.
Ndio.
Sasa vile umeeleza ni kweli kabisa kwamba ina uwezekano huo. Maana wapo waimbaji ambao wanaandika nyimbo na kufanya mambo mengi kama hayo.
Ndio.
Yaani si lazima ushindane wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Ukishindana utatoka na majeraha, lakini ukipiganiwa na Mungu inakuwa bora zaidi. Na ujumbe huu ni mrefu, lakini kwa neema ya Mungu mtumishi wetu hapa leo, mwimbaji wetu Christopher Akafanya jambo la ajabu, yaani mapigo yale 10 sikutazamia kwamba anaweza toshea kwa wimbo mmoja. Lakini mapigo yote 10 yametoshea hapo na ujumbe wa kuhimiza ukatoshea humo humo.
Ndio.
Yaani Mungu akubariki sana kwa neema hii.
Amina.
Amina. Sasa yuko mwimbaji pale nje na alijaribu wimbo mmoja. Unajua siku hizi ni singles, hata tufanye album tena.
Yeah, siku hizi hatufanyi album.
Alijaribu wimbo mmoja ama nyimbo mbili, akaimba ya tatu. Ameshachoka, anasema mziki haulipi. Nimekusikiza pale mwanzo na kwa kweli zile nyimbo zako za mwanzo umenitajia zile album, hata mimi sijazisikia.
Ndio.
Kwa maana nyingine huende ikachukua muda, lakini majira yakatimia kuinuliwa. Hebu tupe ushuhuda kidogo. Wewe pengine haukusikia kuvunjika moyo katika kule umetoa ya kwanza, ya pili isifanye vizuri, alafu kae tena utoe ama kitu chengine chochote ukijaribu, je, kisipofaulu uache?
Kitu ambacho nimekuwa nikizungumza, ukisoma Biblia inasema aliyesamehewa sana huwa anapenda sana.
Sana.
Sasa umeniuliza swali hapa kwamba ilikuwaje ukafanya nyimbo za kwanza, ukafanya zingine tena, haukukata tamaa, nini kilitokea? Huwa napendaga kusema hivi, kule Mungu amenitoa kumenifanya kuwa mvumilivu sana kwake.
Amen.
Yes, yani namna alivyoniokota, namna alivyonisamehe, yani nikiwaza tu nasema hivi, kama ingekuwa Mungu ni mwanadamu wa kawaida asingeweza kunivumilia, labda kwa tabia, kwa uovu niliokuwa ninaufanya. Na hata nikimwambia mtu kwamba mimi nilikuwa mtu hatari, mwingine anakuambia mbona unakaa mpole sana.
Na ni kweli unakaa mpole.
Lakini naweza nikasema Yesu akikubadilisha anakufanya wewe kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo Biblia inasema ya kale yamepita, tazama sasa amekuwa mapya.
Amen.
Sasa huyu ambaye anaongea sasa ni yule alisamehewa. Kwa hiyo hiyo peke yake imenisababisha au ilinisababisha mimi kuvumilia au kuto kupiga hesabu lini Mungu atakuja kunifanya mimi kujulikana.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama kazi, nafanya kama maisha, kama nilivyozoea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sikuwahi kuweka kwamba nikifika miaka 5 niwe Kenya najulikana, au nikifika miaka 2 basi Tanzania iwe inanijua.
Aha.
Hapana, mimi nilikuwa ninaimba kama sitaimba tena, ninaimba kama, yani sijui nisemeje, yani nilikuwa ninafanya sio kwa kusubiria ujira, ila nilikuwa ninafanya kama kazi ambayo nimepewa na Mungu.
Aha.
Nafikiri labda kwa kufanya hivyo Mungu akanihurumia. Kwa hiyo niseme hivi kwa mtu ambaye yuko hapo nje, kama ulivyosema, mwimbaji mmoja ambaye amefanya wimbo wa kwanza haujasikika, amefanya wa pili haujasikika, amefanya wimbo wa tatu haujasikika, na amefika mahali anasema enough, inatosha.
Amina. Aha. Yeah.
Hapana, mimi nitakuja kusema hapana, kwa sababu nyimbo hazituinui.
Aha.
Sijui kama mnanielewa. Nyimbo hazituinui wala nyimbo hazitusababishi sisi kwenda mataifa, ila aliyetupa nyimbo ndio huwa anatuinua.
Wow.
Kwa hiyo mwimbaji ambaye yuko hapo nje unasema mimi nimefanya 1 2 3 4 5, nataka nikwambie nyimbo hazina uwezo wa kukupa umaarufu, hazina uwezo wa kukubeba. Inaweza ikawa ni kauli ngumu sana kuielewa, lakini anayetusababisha kuwa hivi tulivyo ni Mungu aliyetupa nyimbo. Kwa hiyo wa kuendelea kumdai na kumsubiria kwamba Mungu niko hapa, jua ni kali, vumbi ni kali, giza sijui nini, mvua inanyesha, ni Mungu peke yake.
Amen.
Huyo ndio ambaye mimi naona alinitoa kule majalalani, kule mapolini, kule machakani, akanileta hapa nilipo. Sio kwa sababu nilitoa nyimbo, ila alinihurumia baada ya kuona nimevumilia na nimeendelea kumfuata na kumsumbua mara kwa mara.
Amen.
Kwa hiyo mwimbaji ambaye umetoa nyimbo, umetoa album, mimi niliimba miaka 8 kabla ya kujulikana.
Kweli.
Miaka 8 si michache.
Si michache.
Unaimba, mwaka unaisha, unaanza tena upya. Unatoa album, unapeleka sokoni, wanakuambia haina viwango. Nimefanya nyimbo zaidi ya 19 kama sio 20 kabla ya kutoka, ambazo nikipiga hesabu kuna zile album tunasema nilivunja ile CD.
Aha.
Nilivunja CD 2. Kwa hiyo nilifanya nyimbo zaidi ya 20 huko nyuma. Zingine nikavunja, Zingine nikapeleka studio, zikaingia masokoni zikakataa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wewe mwimbaji, wewe mchungaji ambaye unasema mbona mimi kanisa langu, mbona mimi huduma yangu, na nataka nikwambie kwamba endelea kumfuata Yesu.
Amen.
Yes.
Wow, natumai umesikia hili.
Yeah.
Yaani huku kuimba siko kutakako kutoa.
Ndio.
Huku Kenya tunasema huu wimbo huu utanitoa huu.
Huu utanitoa. Hata sisi husema hivyo huko.
Mpaka producer anakuambia huu ni mkali huu. Sasa unatoka na tumaini pale studio, unajua huu video unachapa nyingine kali alafu haiendi popote.
Alafu inaishia tu barabarani hapo.
Ila kumbe si wimbo, ni mwenye kukupatia wimbo.
Ndio.
Kwa maana nyingine ni vizuri kudumu ndani ya aliyekuita.
Yes. Ya Kristo. Huyo tu.
Alafu kumbe ni kazi ile uliopewa uifanye kwa uaminifu.
Ndio.
Alafu ikimpendeza Baba afanye atakavyo na wewe ujulikane.
Ndio.
Wow.
Yeah.
Mungu akubariki sana. Nimefurahia hilo.
Amen.
Manake kwa sijui niseme taswira ya kawaida ama mbinu ambazo tumebuni sisi waimbaji.
Ndio.
Nikiona sipenyi, kesho watanisikia niko na kolabo na Christopher Mwahangila wa Tanzania. Na nimeona watu wamefanya hivyo wengi.
Ndio.
Nakuta mtu ameng'ang'ana. Kuna mwingine aliniambia nimelipa 100,000 kufanya kolabo na mtu fulani. Si hata wewe ung'ang'ane utapenya. Na wakati ananiambia ule wimbo kweli kidogo ulijaribu kama kupenya, maana yule mwimbaji tajika. Lakini hausikiki, haupo popote.
Ndio.
Kwa hivyo kwa maana nyingine kolabo sio zilizokutoa. Maana watu wanasema ukichapa kolabo na mwimbaji mkubwa utatoka. Kwa hivyo kolabo si cha msingi kwamba ndio kitu cha kukutoa pale.
Korabo. Mimi nasema hivi, ikiwa ni Mungu amekutuma au umesemeshwa na Roho kwamba wewe unamhitaji mtu wa kukutoa hapo na kukupandisha pale, fanya korabo.
Amen.
Lakini ikiwa ni matamanio yako kwamba na mimi niweze kufika mbali, Biblia inasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Yes. Aha.
Sasa unapoweka tumaini lako kwamba nikifanya na Mwahangila, alafu Mwahangila mwenyewe amesaidiwa na Mungu, sawa?
Kweli kabisa.
Yeye hana uwezo wa kumbeba mtu kutoka chini na kumbeba kumpeleka juu, automatically unafeli.
Aha.
Mimi nina watu niliofanya nao korabo, wamekuja, namuuliza Mungu amekwambia? Anasema mimi nimesikia tu hivyo. Mnafanya, mnamaliza, inatoka, inaishia tu hapo nje. Wanaisikiliza sikiliza hapo nje na haiendi. Kwa hiyo kumsikiliza Mungu zaidi au kusikiliza Roho Mtakatifu zaidi kwamba kipi nifanye, itaweza kukusaidia hata unapofanya korabo, Mungu akupeleke kwa mtu sahihi ambaye ukifanya naye korabo, basi kupitia muunganiko huo.
Amen.
Sababu hata Mungu anasema wawili wasipopatana mimi siko katikati yao, lakini wawili wakipatana kwa jina langu mimi niko katikati yao.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaweza tukapatana ikiwa Mungu ameliruhusu na tukashikana kupitia kolabo ukaenda.
Amen.
Wapo waimbaji ambao tumewaona wamefanya kolabo na waimbaji wakubwa, namzungumzia Anastasia Mkabwa, alifanya na Rose Muhando, safari ikaenda.
Kabisa. Ehe. Kweli. Na ikawa njema.
Wako akina Anicet Butati alifanya kolabo na Mwahangila ikaenda. Lakini hivyo, kwa hiyo kuna wengine wengi ambao wameshafanya na hazijaenda, ila nasema tu kumsikiliza Mungu ni jambo la msingi zaidi.
Amen, amen.
Yes.
Natumai ya kwamba umesikia haya.
Yeah.
Manake kwa kweli ni kwamba sasa watu wanang'ang'ana.
Ndio.
Na kumbe cha msingi ni kumtumainia Mungu. Cha msingi ni ujue, je, Mungu amenituma.
Mungu tu.
Maana ni kweli naweza tamani hata mimi kuimba na wewe. Lakini kumbe cha msingi ni kama nimesikia sauti ya Mungu kwanza. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, pengine ni mwimbaji pale, iwapo umepata himizo kutoka kwa Bwana, mtafute yule mwimbaji mashuhuri unayemjua, alafu anze naye kazi na bila shaka itapenya.
Ndio.
Lakini kama hujasikia sauti kutoka kwa Mungu ama himizo kutoka kwa Mungu, ukifanya mwenyewe kama asemavyo ndugu yetu hapa Christopher, utafanya mwenyewe, utaishia kung'ang'ana juhudi nyingi, lakini kazi haitakuwa na mazao.
Endelea kufanya mwenyewe tu. Yeah.
Vile vile katika maisha ya kawaida, naamini ya kwamba ni hivyo. Ukishapata himizo la kitu ni vizuri ukifanya.
Yeah. Ndio.
Yaani mimi kweli nimeona unyenyekevu na nimemwona Mungu ndani yako.
Amen.
Na laiti sisi waimbaji tutajifunza kwake ya kwamba usiangalie unaalikwa wapi.
Ndio.
Maadamu tu moyo umeandamana na aliyekualika ni vyema. Karibu tena Likoni.
Asante sana.
Wakati mwingine. Na pengine leo umefika, kunaye mtu pale ambaye anapenda nyimbo zako, anapenda huduma yako.
Ndio.
Zungumza na Wakenya, alafu utatuachia hapo.
Mimi niseme tu Mungu awabariki sana kwa support yenu. Kipekee sana naweza nikasema Kenya wamekuwa na mapenzi makubwa sana na mziki wa Christopher Mwahangila. Yaani mziki wangu, yani nikiona request nyingi, nikiona comment nyingi, ukiupload, yani natiwa moyo sana na comment za kutoka Kenya.
Amen.
Mimi nilikuwa wa kwanza, naomba nipe like 10 sijui nini. Yani unaona Wakenya wanatusapoti sana kwenye mziki wa Injili na wanapenda Injili.
Amen.
Kwa hiyo niseme tu Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema, Mungu asiwaache kama mlivyo kwa kile ambacho mnakifanya. Tunapata comment nyingi, zingine nzuri, zingine mbaya, lakini tunasema huwezi kupendwa na watu wote, lakini kwa wale ambao wamekuwa deep kusapoti mziki wa Mwahangila, niseme tu Mungu awabariki sana. Ukitaka nyimbo zangu zaidi nenda pale YouTube, ingia Spotify, Boomplay, Audiomack, Deezer na mitandao mingine mingi yote ambayo zinapatikana nyimbo. Nyimbo zangu zipo huko. Zaidi niseme ndugu zangu wa Kenya, ninawapenda sana sana. Ni vile tu sina namna, ningetafuta ploti huko.
Karibu Kenya.
Nikakaa Kenya, lakini nawashukuru sana. Tangu nimekuja Kenya sijawahi kujuta kuingia kwenye nchi hii ambayo naweza nikasema imejaa asali na maziwa.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Ni ukweli kwamba tunakupenda.
Ndio.
Na tumesikia pia kuheshimika.
Amen.
Maana kituo hiki pia si kikubwa mno, lakini nilipokuambia tu nilisema tu sawa. Yaani huo unyenyekevu umenifunza na mimi kitu.
Amen.
Basi mtazamaji, ndugu yetu Christopher Mwahangila, unaweza request nyimbo zake zaidi na zaidi.
Nimekumbuka nimshukuru Pastor Ton pamoja na mke wake na kanisa lote la hapo Ujamaa. Hawa ndio watu wamenifungulia mlango kuja Likoni. Likoni nilikuwa nikipita tu hapa nikienda Kilifi, Malindi, sijui Mtwapa, wanaita Kayole.
Kaloleni.
Kaloleni, yes. Nimekuwa nikienda huko, so nilikuwa napita kama njia. Lakini mtu huyu sasa ameweza kunishusha kwenye basi kwamba hata hapa kuna watu na wanahitaji huduma yako.
Amen.
Na mimi niseme makanisa madogo na yenyewe yamebeba nguvu ya Mungu.
Amen.
Watu wadogo na wenyewe wamebeba nguvu ya Mungu. Haijalishi Kaloleni kukoje, lakini neno jema laweza toka Kaloleni.
Amen. Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu. Amina. Mungu akubariki sana.